Miongoni mwa taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na msimamo wa Donald Trump juu ya kupinga swala la ushoga. Tumekuwa tukiona baadhi ya mataifa wamehalalisha ushoga na wakidai kana kwamba ni haki za binadamu. Nataka nikwambie jambo la ushoga ni jambo ambalo lipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke kwa makusudi maalum, na ili jambo la ushoga ni jambo la kishetani. Sasa Mheshimiwa Donald Trump amekuwa akilipinga jambo hili na kuendelea kuweka msimamo wake kuwa anataka zitambuliwe jinsia mbili tu, ambao ni jinsia ya kike na ya kiume. Pale mtoto anapokuwa anazaliwa wanatakiwa zitambue jinsia hizo, lakini hii hali ya mtu kwenda kubadilisha maumbile yake, unakuta ni mwanaume anakwenda kubadilisha maumbile yake na kuwa kama mwanamke. Jambo hili Trump amelikataa na amezidi kutia msimamo wake. Hili jambo pia ambalo limekuwa likiwashangaza watu wengi kwa msimamo alionao. Kwa hiyo jambo la ushoga tunajua, ushoga unapoteza pia nguvu kazi, kwa sababu vijana tunaowategemea, unakuta kijana unayemtegemea anabadilika kuwa shoga, anabadilisha jinsia zake, alikuwa ni mwanaume anabadilisha maumbile yake anakuwa kama mwanamke. Hili ni jambo ambalo limekuwa likiharibu sana taifa, lakini Donald Trump ameweka msimamo wake kusema kana kwamba hataki ushoga, manake anataka hataki kusikia na ushoga wala hataki kuona watu wakijihusisha kwenye ushoga. Kwa hiyo Marekani yapamba moto kwa kutokana na msimamo wa Donald Trump. Ni jambo zuri sana hili. Tunajua ushoga umekuwa ukiharibu vijana, ushoga umekuwa ukiharibu nguvu kazi ya taifa, lakini pia hili ni jambo la roho, ushoga ni jambo la kishetani, kwa sababu tunajua Mungu alivyomuumba mwanamke na mwanaume alimuumba kwa makusudi. Lakini pia kabla hatujaendelea na kipindi chetu hichi, ningependa kukumbusha kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe. Basi unachotakiwa kufanya ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kupata updates na mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kwa hiyo kama tulivyosema, Donald Trump amekuwa akipinga swala la ushoga, amekuwa akipinga swala la ushoga. Unakuta leo hii kuna baadhi ya mataifa, kwa mfano Marekani, ilikuwa ni wazi, wazi kabisa unaweza kuona mwanaume anatembea na mwanaume mwenzake na mwanaume huyo anadai na kwamba amemoa mke wake ambao ni mwanaume mwenzake. Hili jambo limekuwa ni jambo lililo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hili jambo nilipo kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Jambo la ushoga lipo kinyume kabisa. Lakini na pia hii ilikuwa ni ajenda ambayo inapromotiwa. Ndio maana leo hii kuna baadhi ya mataifa yalikuwa hayana mambo ya ushoga, lakini leo hii unakuta vijana wadogo ambao walikuwa wanategemewa na wazazi, walikuwa wanategemewa na jamii, tayari wameshajiingiza kwenye mambo ya ushoga. Kwa hiyo Trump ameweka msimamo wake kwenye taifa lake kuwa hataki jambo la ushoga, hataki mambo ya ushoga. Anasema zitambuliwe jinsia mbili tu. Wakati mtu anazaliwa, kama alikuwa ni mwanaume, hiyo ni ya kuitambua. Kama alikuwa ni mwanamke, anatakiwa atambuliwe hivyo, na wala si kubadilisha maumbile yake. Unajua kuna baadhi ya, kama sasa hivi kuna wanafanya surgery, yani mtu anabadilishwa, kama alikuwa ni mwanaume anabadilishwa maumbile yake na kuwa mwanamke. Sasa bwana Donald Trump jambo hili amelipinga vikali na ameendelea kutia msimamo wake, anasema hataki kabisa jambo la ushoga, hataki kabisa jambo la ushoga. Kwa hiyo hata na sisi popote unaponisikiliza, natakiwa utambue kuwa ushoga hili ni jambo ambalo lipo kinyume na mapenzi ya Mungu. Hata sisi tutakuwa tusimame kuendelea kulipinga jambo hili la ushoga, kwa sababu jambo la ushoga lipo kinyume na mapenzi ya Mungu na la madhara makubwa sana. Maanake kama Mungu alikuumba mwanaume, unatakiwa ubakie kuwa mwanaume, jikubali, acha kwenda kubadilisha jinsia na kuwa mwanamke. Lakini pia kama wewe Mungu alikuumba kuwa mwanamke, usibadilishe maumbile yako na kwenda kuwa mwanaume. Jikubali jinsi ulivyo, kwa sababu jambo hili ni lina uvuvio pia wa kishetani. Kwa hiyo tuendelee kulipinga na tuendelee kuunga sera au msimamo wa Donald Trump. Donald Trump amesema hataki ushoga. Hata na wewe unatakiwa ukatae kabisa.